Songo.
Kisongo. Umetoka Kisongo leo?
Eh,
Umetoka Kisongo. Naona wewe unafuatiliwa na roho ya mauti, na kuna wakati wakusababishia ajali.
nilipata ajali.
Ulipata ajali lini?
Mwaka 2022.
Hiyo kitu iko mpaka sasa inakuja, wanarenew kila mara. Unanijua?
Na kizunguzungu akili.
Unanijua?
Ndio.
Ni mara ngapi umekuja hapa?
Hii ni mara ya pili.
Uliwahi kuja tena
Kipindi cha kwanza kabisa.
hapa?
Eh, ndio.
Okay. Naonyeshwa kuna roho ya mauti inayokutafuta miaka mingi sana.
Ndio.
Na naona kwenye familia namba hiyo 26 26 inafanya kazi 26. Nini 26 kwenye familia yenu?
26.
6 6.
Tuko watoto 6.
Mko watoto 6. Naona 6 6. Wakati Bwana ananionyesha, naona kuna nguvu ambayo inafuatilia na inakuja kwenye tarehe 6, tarehe 16, tarehe 26, sijui ngapi, 6 6 6 6 6 6, na utakuja kufikia siku ambayo ina 6, kama tarehe 6 au tarehe 26 au tarehe 16 2000 na ngapi, 2036, 2000 na, yani hiyo 6 6 inahusika. Kuna mnyororo wa roho ya mauti ambayo iko kwenye familia yenu, na naona wewe wamekutarget kwenye ajali, na sasa hivi kuna magonjwa umewekewa. Naona kitu unapimiliwa kama chupa fulani inakuja inatambaa kwenye mwili, alafu inababanua, inaachanisha ngozi na nyama, yaani mpaka kwenye miguu walichukua nyayo.
Ndio.
Aliyefanya haya nasikia ni mwanamke. Una wanawake wangapi?
Nilikuwa na mwanamke mmoja nimeachana naye.
Amekuloga. Kaka, umetoka wapi? Umetoka wapi?
Sombetini.
Someteni.
Ndio.
Yesu wangu. Unamjua huyu?
Ndio.
Ni ndugu yako?
Ndio.
Ndugu wa kuzaliwa?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Yeah. Naona kichwa. Nikaona maumivu ya kichwa yanakuja mara kwa mara.
Ndio.
Wakati naangalia katika ulimwengu wa roho, nikaona jeneza. Kwa nini mnataka kufa wote? Mama yako yuko wapi? Yuko Moshi. Nani aliyekuwa mwathirika wa HIV kwenu?
Aisha fariki.
Alifariki. Unamkumbuka? Ni nani wenu?
Dada yangu mkubwa.
Dada yako mkubwa. Wakati natembelea kwenye mfumo wa familia yenu, tayari kuna roho ya mauti. Naonyesha mtu aliyekufa kwa HIV. Kwani tumesha kuongea mimi na nyie?
Hapana, hapana.
Naona kuna hali fulani ambayo inakuja, alafu nikikuangalia na wewe tayari uko kwenye jeneza. Kaka, nataka nikutoe usije ukafariki. Usije ukaanguka kwenye pikipiki. Usije ukaanguka. Kaka, nataka nikwambie maana miguu yako imeshikwa. Eh?
Ndio.
Nini imeshika miguu?
Siwezi kwa sababu nilipata ajali ya kichwa nikapasuka.
Wewe umewahi kuniambia mimi ambao habari ya ajali? Nilipokuja hapa nilikwambiaje?
Eh?
Yes. Anasema?
Ameniambia huyu hapa, amejuaje huyu mtumishi kwamba kwetu kuna mtu alikufa? Nikamwambia ni nabii.
Na wewe hujajiuliza kwamba amejuaje unapata ajali? Kwa sababu mimi ndio nimekwambia ajali ndio inakusumbua na itakutafia kwenye ajali na ni muda.
Wewe ni nabii baba.
Mama, nataka nikuombee.
Wewe ni nabii.
Sawa. Unajua Kiswahili? Kiswahili? Namuona koka amekaa kwenye kitanda. Naona kwenye ndoto kuna ndoto inakuja, kuna mtu marehemu anakujia. Sijui mama.